Haleluya. Ninataka niwe karibu na wewe maishani mwangu, kwenye huduma yangu. Wewe
Somo letu la leo linasema maisha ni mtazamo. Mtu awazavyo, mtu aonavyo, mtu anachofikiri ndicho kitakachokuwa. Hawezi kufanikiwa nje ya kile ambacho unakitazama. Hawezi kufikia kule unakotaka kwenda zaidi ya pale ambapo unaona. Kwa kila mtu anafikia malengo sawasawa na anachokiona. Na kwenye maisha yetu Mungu ameweka akili, ameweka ufahamu. Ndio maana Mungu mtazamo wake anasema yote kwake yanawezekana. Kwa Mungu hakuna yasiyowezekana, yote yanawezekana. Kwa sababu mtazamo wa Mungu ni kuona yote yanafanya nini? Yanawezekana. Baba mmoja alikuwa na kijana wake, walikuwa wakitembea mlimani. Ghafla mtoto wake akateleza na kuumia na kutoa kilio, akalia, baba, baba, baba. Na wakati analia baba, baba, kwa sababu alikuwa mlimani, sauti zikasikika zikisema baba, baba, baba. Akalia ui, sauti zikaitika ui. Akalia ukome, sauti zikaitika ukome. Akalia kuanzia leo sitaki, sauti zikaitika sitaki. Baba yake akashangaa, akasema nashangaa, sauti zikasema nashangaa. Maisha ni kama mtu aliye kwenye mawimbi, ni kama mtu aliye kwenye mawimbi, ni kama mtu aliye kwenye mlima. Vile unavyojinenea, vile unavyojitamkia, ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Hawezi kusema tofauti na kile unachokisema alafu kikatokea nje ya kile unachokisema. Kama huyu kijana alipoanguka, aliposema naumia, mwangwi ukasema naumia. Kadhalika ukisema mimi masikini, sauti nayo inasema wewe ni masikini. Ukisema mimi ni mjinga, sauti inaitika wewe ni mjinga. Na mwisho wa siku kile unachokisema ndicho kitakacho kutokea. Kama unafikiri yale unayosema hayatokei, unajidanganya. Maana anachokisema mtu ndicho kinachoujaza moyo wake. Ukisema hali ni ngumu, na sauti yako itasema hali ni ngumu, na kitakachotokea ni hali ni ngumu. Ukisema mimi siwezi, ile sauti itasema mimi siwezi, na kesho utakuwa hauwezi. Ukisema ninaweza, na sauti inasema ninaweza, na kesho utaweza, hata kama ulikuwa hauwezi. Maana chochote unachokisema ndicho kitakachotokea kwenye maisha yako. Mtumishi wa Mungu Sulemani anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Ndio maana tunasema maisha ni mtazamo, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, ana namna anavyoona. Dunia hii ina vitu. Yaani kuna watu duniani hapa hawaoni chochote, Yaani huyo baba ndo kabeba furushi la kila kitu, wakati mikono anayo, macho anayo, akili anayo, miguu anayo, masikio anayo, kila kitu anacho. Kama Mungu angekuwa anataka wewe ukaende ukapike tu, angeondoa miguu yako, akaondoe na macho, akaondoe na mikono, uende kama kifutu fulani ukae hapo, unaletewa unakula. Lakini kama amekupa mikono, kakupa na miguu, kakupa na macho, kakupa na ubongo, hauna tofauti na huyu baba mwingine. Tofauti yake ni mesi tu na jinsia. Mnaweza leo kapambana na maisha yakaenda, haijalishi huyu anafanya hiki na huyu anafanya hiki. Kinachotakiwa maisha yako, angalie mbele na uhakikishe unaingiza chochote kwenye maisha yako. Mtazamo wa mtu ndio unamfanya mtu asifike kule anakotaka kuelekea. Tazamo. Ushindwe hata kuuza hata supu. Nimeenda Arusha, wale mama wa Kichaga na Kimeru wamechangamuka kweli kweli. Mboga inamenywa, inawekwa na karoti ndani, na wanakuwekea na kapaketi kanazi pembeni. Kwa hiyo ukisema nanunua nyanya, mboga, kila kitu ameweka na kachumba na kuwekea pembeni. Yaani wewe ni kufika tu kuchukua, kuweka moto, alafu unachemsha unakula. Wabunifu kweli kweli. Wakagundua tukisema tuuze karoti, mtu anapiga mahesabu, karoti shilingi 100 na kitunguu shilingi ngapi? Wao wamekuwekea kila kitu, na kitunguu ameweka humo ndani, na karoti ameweka humo ndani, na kahoho amekatia humo ndani, na kukuwekea na kanazi pembeni. Akikwambia 500, maana yake amekujumlishia kila kitu humo ndani. Hata ukisema maisha magumu hayawi magumu, na kila kitu kiko humo ndani. Na unaona kitu unaweka tu moto unapata. Na amesha kuchujia na kamfuko kanazi. Angalia lako soma. Ameona una nini? Mtu amesoma, mtazamo wake ni kuajiriwa. Umeenda shule na elimu unayo na akili unayo. Unataka kufanya nini? Kuajiriwe. Mimi mbosi, mimi nimesoma. Sasa faida ya kusoma maana yake nini? Si ukisoma maana yake unajua akili imekuwa, sio? Una mawazo makubwa kuliko ambaye hajaenda shule, sio? Sasa inakuwaje unashindwa kufanya vitu wakati elimu unayo? Sasa chochote utakachoanzisha msomi lazima kitaenda tu. Si unaufahamu kuliko wengine. Lakini akili ya watu wengi wanachowaza ni nini? Kuajiriwa. Mtazamo wao ni kuajiriwa, ni kuajiriwa tu. Mama moja alifukuzwa kazi kwa mshirika wangu. Siku moja akaja akasema, mchungaji, naomba uje unibarikie ndoo ya uji. Alikuwa anauzia pale nyuki, anatembeza, mwingine ameshamgundua, mimi sijasema. Yule mama nikaenda nikambarikia uji, ulikuwa anaweka kwenye ndoo. Yule mama akaanza kutembeza, kasoma, lakini akawaza, nikisema nikae nitakula shule? Hapana. Nikisema nikae watoto wanahitaji nini? Akabeba ndoo, akawa anatembeza kwenye bodaboda na dada, uji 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 uji. Na amevaa simati, ana chupa kama 5 hivi. Nilivyombariki sasa, mchungaji, huwezi amini, ninauza kuliko wale wote niliowakuta. Na mama watu ni mshapu, mmefika kafika. Unajua sisi wabongo tulio waja, ukishakuwa na wateja unafanya kama wako. Saa 4 ndio unaamka unaanza kupika uji. Hapa. Kuna mtu anaangalia hapa mno nataka nilete uji saa 12. Sasa kileta ndo unaanza kufunga.